Tuhudumie kwa kusudi, tuhudumie kwa utume na tuhudumie kwa ubora, huku tukikumbuka mteja mwenye furaha huanza na mtumishi mwenye furaha. Mteja mwenye furaha huanza na mtoa huduma mwenye furaha. Mna furaha jamani? Narudia tena, tukumbuke kwamba mteja aliyehudumiwa akaridhika anaanza na mtoa huduma ambaye ana furaha. Huduma bora haifundishwi. Huduma bora inatokana na kusudi la mtu katika kutoa huduma. Uaminifu wa wateja haujengwi na maneno, bali unajengwa na matendo bora. Wateja wakihudumiwa wanafahamu kwamba ninahudumiwa kwa upendo au si kwa upendo. Kama kusudi letu kweli la kuwepo sisi hapa ni kwa sababu ya wateja, maana yake hatuna sababu ya msingi ya kutowahudumia kwa furaha. La sivyo hatustahili kuwa hapa tulipo, kwa sababu kusudi la kuwepo sisi hapa ni kwa sababu ya wateja wetu. Kwa hiyo katika wiki hii na kwa siku ya kipekee, naomba kila mmoja wetu awe chanzo cha tabasamu jipya kwa wateja wetu, akawe mwanga wa matumaini na awe mfano wa huduma bora kwa wateja. Mfano bora utasababisha watu waone utume katika maisha ya watu, na huo ndio utu wa kweli katika kuwaona watu wanastahili hicho ambacho kila mmoja anastahili. Natoa wito na rai kwetu sote, mimi nikiwa ni kiongozi wenu ndani ya hichi kipindi tulichokiombea, tukawe watu wa kujituma, tukawe na utu, tukawe na uvumilivu pale wateja kutafuta. Kama kweli wateja ni wafalme, maana yake ni kwamba hatuna namna ya kuwa na chaguo la pili. Tuone kwenye kila maisha yao na tupende wateja wetu waongeze thamani ili waweze kuleta hiyo thamani ya ufalme wenyewe. Ninapohitimisha, naenda kuwashukuru sana wote kwa kunisikiliza. Ninaamini haya niliyozungumza si tu yanamaanisha hii wiki ya huduma kwa wateja, lakini yanamaanisha pia katika maisha yetu sisi binafsi. Kila mtu unayekutana naye katika wiki hii na katika kumalizika mwaka, muone katika mazingira kuwa mteja kwako. Muonyeshe tabasamu, muonyeshe upendo, muonyeshe njia, muonyeshe sababu ya wewe kukutana na wewe. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena na nawatakia wiki iliyokuwa njema ya huduma bora kwa wateja.